Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019. Sheria hii ilifuta sheria ya iliyokuwa Mamlaka ya Udhibiti wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. LATRA imepewa jukumu la kudhibiti sekta ya usafiri ardhini, hususani usafiri wa mizigo na abiria, mabasi ya njia ndefu, mabasi ya mijini, magari ya mizigo, teksi, pikipiki za magurudumu mawili na matatu, usafiri wa reli na usafiri wa waya. Kumekuwa na utata kwa baadhi ya abiria kutofautisha kati ya SUMATRA na LATRA. Hali hii ikanifanya nimtafute afisa mfawidhi kutoka LATRA kanda ya Magharibi, Nelson Mmari. Kwanza kabisa nilitaka kufahamu nini sababu ya mamlaka kubadilishwa sheria ya SUMATRA, na baada ya kutengwa kuwa LATRA nini kilifuata?
Kwa majina naitwa Nelson Mmari, ni afisa mfawidhi katika Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, ofisi ya mkoa Tabora. Kwa hiyo naomba kutoa ufafanuzi kuhusiana na neno LATRA na tofauti ya SUMATRA, kati ya SUMATRA na LATRA. Awali tulikuwa tuna mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, na ni mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini ambayo ilikuwa inajulikana SUMATRA, ambayo ilianza kazi toka 2006 hadi 2019, na hivyo serikali ikaona kuna umuhimu wa kutenganisha hizi taasisi, kwa maana ya kuwepo taasisi ambayo inasimamia usafiri wa nchi kavu na majini. Kwa hiyo nchi kavu ndio ikaja neno LATRA, kwa maana Land Transport Regulatory Authority, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, ambayo tunasimamia sekta ya usafiri wa barabara na sekta ya usafiri wa reli. Kwa hiyo ile majini ikajitenga, ambayo ndio chombo kilianzishwa na serikali ambacho kinasimamia usafiri wa kwenye maji, ambao kuna taasisi inaitwa TASAC. Kwa maana hiyo SUMATRA ikaishia hapo, ndio tukao na usafiri. Eneo ambalo tunasimamia kama nilivyoeleza ni usafiri wa sekta ya barabara na usafiri wa reli. Kwa hiyo tuna majukumu kadhaa ambayo tunayasimamia. Mojawapo katika vyombo ambavyo vinatoa huduma katika sekta hizo, kwa maana ya upande wa barabara, tuna magari ya mizigo, tuna magari ya abiria, tuna vyombo kwa maana hizi pikipiki za magurudumu mawili na matatu, tuna teksi, tuna makampuni ya taksi mtandao, hata vile vyombo vya Dar es Salaam kwa maana ya usafiri wa mwendo kasi. Naona? Na ukija upande wa reli tuna nani, kwa maana shirika la reli pamoja na shirika la Tazara. Naona? Vyote ambavyo vinatoa huduma ndani ya nchi yetu kwa maana ya usafiri wa reli. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tunakuta tunasimamia. Majukumu yetu kutoa leseni za usafirishaji katika vyombo nilivyoviainisha.
Usafiri ni huduma ya lazima na kiashiria muhimu cha maendeleo katika jamii yoyote. Maendeleo katika huduma za usafiri yanaakisi mabadiliko katika mtindo wa maisha, ustaarabu na maendeleo ya kiuchumi. Lakini kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya abiria wakilalamika upandishwaji holela wa nauli ya mabasi ya masafa marefu.
Kwa jina naitwa Peter Charles, mkazi wa Isevya. Katika kusafiri zipo changamoto nyingi. Ipo ya nani, unakuta nani kondakta katika sehemu husika, yani wanakuwa wengi wanazidi, yani hadi inakuwa kero kwa msafiri. Unakuta wanashika begi, mwingine anashika nani, anashika labda miguu, ambapo inasababisha hadi nani vibaka wanaingia pale wanaibia na watu nani mali zao. Changamoto nyingine ipo katika kulipa nani pesa ya usafi, wanazidisha yani kutoka nani kulingana na kiwango cha serikali kilicholetwa. Kutoka hapa hadi Iringa kuna wengine wanaweza kukwambia 55, wengine 45. Kwa hiyo hapo wanastahili waweke nani bei maalum, yaani nauli maalum ambayo inayoendana na serikali kulingana na kilomita. Kitu kingine unakuta kuna mwingiliano wa wafanyabiashara pale, wauza karanga, pipi, jojo. Kwa unakuta yani watu wanaingia yani wanakuwa wengi pale, ambapo inamkumba hadi mtu anayesafiri. Yaani hadi unakuta muda mwingine basi inamwacha kwa sababu ya nani watu wengi anashindwa kuingia kwenye basi kwa muda. Alafu kitu kingine nani abiria kama abiria wanapoenda pale, wanapopokelewa inabidi wenyewe wafike kwenye, wasiwe Walipia nani nauli njiani, wafike kwenye nani ofisi maalum ambapo wataweza kulipa, maana yamekuwa nani imekuwa attendance. Unakuta mtu analipa anakatiwa nani tiketi, kumbe sio kweli, ni ya wizi. Lakini kitu kingine kuhusu na ukataji wa tiketi, kuna watu wengine bado wanakata tiketi kwa mkono yani, lakini ni vizuri wamiliki watu wa magari wakahakikisha wanatumia nani tiketi zile ambazo zinakuwa za mashine ili kuweza kupunguza nani msawazisho mzuri wa kuzidisha nani pesa ya nauli.
Majina yangu naitwa Emmanuel Rafael Alai. Kero ambayo inanikera sana wakati wa safari ni kwamba mnaweza kukubaliana na konda kwamba nauli ni shilingi ngapi, alafu mwisho wa siku njiani anaweza kuongeza nauli. Na kero nyingine ni kwamba wakati wa safari abiria wote wamekaa kwenye viti, mwisho wa siku abiria bado wanaongezewa, wengine wanasimama. Kwa hiyo gari inaweza ikawa na tani ndogo, alafu abiria ni wengi, mwisho wa siku gari inaweza kupata ajali.
Kero yetu sisi ni kupandishiwa nauli stendi, wapiga debe wengi.
Ikumbukwe kuwa Novemba 27 mwaka 2023, LATRA ilipandisha nauli za magari kutokana na kupanda kwa gharama za uendeshaji ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta. Baada ya hapo ilishuhudiwa serikali kuweka ruzuku katika bidhaa hizo, ambapo ilishuhudiwa bei za mafuta kushuka, jambo ambalo limeibua maswali kwa wadau wa usafirishaji pamoja na abiria wakihoji vigezo ambavyo vinatumika katika upangaji wa nauli za mabasi, na hapa Mmali anaeleza vigezo hivyo.
Na eneo lingine ambalo kazi zetu pia ni kuweza kupanga viwango vya nauli. Najua ni swali ambalo mara nyingi linakuwa linaulizwa, tunapangaje viwango vya nauli? Nauli zinazopangwa na serikali sio za kupanda na kushuka kama zinavyotangazwa labda bei za mafuta na EWURA. Nauli ambayo tumeiweka, mfano nauli ya mwisho ambayo iliwekwa toka 2013 ilikuja kubadilishwa mwaka jana 2023. Sawa? Kwa maana hiyo nauli inaweza kukaa kwa miaka 10. Swali linaweza kuja kwamba mara nyingi wananchi wanauliza, mbona sasa hivi bei ya mafuta imepanda au imeshuka, kwa nini nauli haziwezi kushuka au kupanda? La kwanza, ili kupandisha nauli tunaangalia sababu za kiuchumi. Shilingi yetu ikoje? Sawa, hali za kiuchumi, gharama za maisha zimepanda kiasi gani? Umeona eh? Lakini wakati unakokotoa ili kupata nauli, unaweka viwango vya juu vya gharama ambazo hazifikiwi kwenye soko. Tukisema swala la kupata nauli, hatuongelee mafuta peke yake. Gharama za uendeshaji wa basi haihusu mafuta peke yake, inahusu gharama za, kuna mishahara ya watu kule, kuna kodi za serikali kule, kuna hayo mafuta, kuna vipuri, kuna sijui bima, kuna gari kwa maana depreciation, yani gari uchakavu ule wa gari, nayo ni mahesabu. Kwa hiyo katika lile kapu la ukokotoaji wa viwango vya nauli, vitu vyote hivyo vinafikiriwa ili kuweza kupata nauli. Sasa ili nauli yetu iweze kukaa kwa muda mrefu, tunaangalia, tunaweka bei ya mafuta ambayo kwenye soko ipo. Kama sasa hivi mafuta ni shilingi 3000, ili nauli yetu iweze kukaa muda mrefu tunaweza kuweka 5000 au 4000. Naona gharama ya gari, ya ununuzi wa gari, tunaweka labda bei ya basi la juu kabisa, ambao basi ambalo liko bei ya gari sana ni basi aina ya Marco Polo ambalo ni Scania, ambalo linakwenda karibia milioni 600. Uwezo ukachukua kwenye hizi gari ndogo ambazo labda gari ya Noah ambayo inatoa huduma ambayo ni almost milioni 8 mpaka milioni 16, hapo uwezo ukatumia gharama hiyo. Kwa hiyo baada ya kulinganisha vitu vyote hivyo, kupata vitu vyote hivyo, tunafanya vikao vya wadau. Hatakuja mlaji wa huduma ambao ni abiria, vyama vile vinavyosimamia abiria, watakuja vyama vya wamiliki wa mabasi. Kwa maana hiyo kuna chama cha wamiliki wa mabasi ambacho kinaitwa TABOA, Tanzania Bus Owners Association, lakini pia watakuja wataalamu wa serikali. Watu watatoa maoni.
Kwa maana hiyo atatokeza kampuni anasema, mimi nauli yangu ya kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam naomba ipande kutoka shilingi 40,000 iwe 60,000. Atadefendi au atatoa sababu zake kwa nini, na wananchi watamhoji. Lakini baadaye serikali itakuja itafanya maamuzi, Mheshimiwa Waziri au mkurugenzi wa LATRA atatangaza na nauli zile zitatumika kwa nchi nzima. Kwa maana hiyo nauli ambayo inatumika sasa hivi ni kwa nchi nzima.
Baada ya kujua vigezo hivyo, Radio TaaBoraFm ilijikita katika kuwasilisha malalamiko pamoja na adha ambazo wanazipitia abiria katika mabasi. Moja ya changamoto hizo ni mabasi hayo kubeba idadi kubwa ya abiria tofauti na idadi ya viti, wengine wakidai kukalishwa chini huku nauli wakilipa sawa na wale waliokaa kwenye viti. Je, LATRA ina jukumu gani katika kuhakikisha mabasi haya hayajazi abiria kupitiliza? Mmali anafafanua hili.
Kawaida gari ambalo linatoa huduma hasa hasa hayo ambayo nalalamikia masafa marefu kutoka Tabora kwenda Dar na Morogoro, kawaida anatakiwa kujaza level city, na wana utaratibu kwamba kila kiti anatakiwa atoe tiketi za kielektroniki. Hizo basi zote zina mfumo wa utoaji wa tiketi. Sasa ndo maana kama ulivyosema kwamba hilo basi wakati linatoka stendi kupita pale askari, ndo maana alifanya hicho kitendo, naona cha kujaza abiria zaidi, kwa sababu labda anasafiri usiku, lakini ni kinyume na utaratibu, kwa sababu angekuwa amejaza ndani angechukuliwa hatua. Kwa maana hiyo udhibiti upo, kwa maana tunafanya kazi kwa ukaribu kama LATRA pamoja na jeshi la polisi, ambao hatua zinachukuliwa, na hatua aidha kwa kutolewa taarifa, kama wewe abiria ambao uko ndani ya basi ukatoa taarifa gari imetoka hapa Tabora, haitafika mbali, lazima atasimamishwa na kuweza kuchukuliwa hatua. Kigwa pale tuna askari, kituo cha polisi kiko njiani, watasimamishwa. Hatafika Itigi atasimamishwa, sehemu yote sijui Manyoni atachukuliwa hatua. Kwa maana hiyo bado tunasisitiza pale kunapokuwa na matukio mbalimbali ambayo sio ya kawaida, ujazaji wa abiria kupita kiasi, hata gari limeharibika, tuna namba za jeshi la polisi, pia tuna namba za LATRA ambazo mara nyingi unakuta zimebandikwa kwenye mabasi, lakini pia kama hujazikuta, lakini kwa kutumia mitandao ya simu, hata ukigoogle tu unaweza kupata LATRA namba zake, jeshi la polisi namba zake, wapiga. Kuna namba za kupiga bure. Sisi tuna kituo ambacho ni cha customer care ambacho kinafanya kazi masaa 24. Toa taarifa pale, taarifa zitafika mkoa husika, lakini zitafika mkoa husika na hatua itachukuliwa. Lakini kikubwa ni kwamba napenda kuwasihi wananchi ambao wanasikiliza kwamba tukio lolote ambalo unaliona la tofauti kwenye basi, tafadhali toa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ni mwendo kasi, unaona mwendo sio mzuri kwenye basi, lakini ujazaji wa abiria kupita kiasi na masuala mengine ambayo yanakuwa nje, yanakuwa sio ya kawaida, hata hilo la kuharibika kwa gari na nini, toeni taarifa kwamba vyombo vyetu viko tayari kuweza kuchukua hatua wakati wowote.
Upandishaji wa abiria katika masafa marefu na yale yanayosafiri ndani ya mkoa wa Tabora hutegemea zaidi uwepo wa mawakala wa kampuni mbalimbali za mabasi hayo. Lakini katika stendi ya mkoa wa Tabora ni tofauti kidogo, kwani upandishaji huu hautegemei mawakala pekee, bali kuna wapiga debe wa stendi hiyo. Uwepo wa wapiga debe katika stendi kuu ya mkoa wa Tabora imekuwa changamoto kwa abiria wengi wanaofika kwa ajili ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali. Wengi wao wamekuwa wakiwalalamikia wapiga debe hao kuwaibia pamoja na kuhatarisha maisha yao pale wanapokimbilia pikipiki pamoja na bajaji. Ikiwa LATRA ina jukumu la kudhibiti usafiri ardhini, ni nini juhudi zake katika kuhakikisha tatizo hili pamoja na kuimarisha usalama wa abiria na mali zao?
Stendi tuna mawakala wale wa mabasi ambao wapo, lakini pia tumekuwa na wimbi kubwa la wapiga debe. Ndio hao mnaona kwa hapa Tabora pikipiki itakimbizwa mpaka anaingia eneo la stendi. Stendi imekuwa kama ni eneo lela, kama shamba la bibi. Kila mmoja akikosa, maisha yamekuwa magumu mtaani, anapokimbilia ni stendi kwenda kufanya kazi.
Na mwingine unamkuta pale anafanya biashara, amebeba tu mkate mmoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni wizi. Kwa kuna wakati tulishakubaliana na utaratibu ukawekwa kwamba yoyote ambaye anaingia eneo la stendi lazima awe na sare, lazima atambulike, lazima awe na kitambulisho. Wako watu ambao tayari wameshapewa nani hivyo vitambulisho, lakini changamoto inayokuja, nadhani hao mnaona wanaishia pale getini, hawaingii ndani, kwa sababu tuna jukumu kwa upande wa LATRA, tuna jukumu kwa upande wa jeshi la polisi, lakini tuna jukumu kwa upande wa msimamizi wa stendi, ambao stendi ni mali ya halmashauri ya nani manispaa ya Tabora, naona ambayo kuna manager wa stendi pale ambayo pia anawajibika kuhusiana na udhibiti huo. Ndio maana kila mahali utakuta sio askari wa kwetu wa kawaida wa jeshi la polisi, ameweka mgambo wake kuweza kudhibiti ile changamoto. Lakini changamoto iliyo kubwa, mpaka mwaka jana tulikuwa tunawapigia debe hawapungui 1200. 1200 kwa namba za mabasi ambazo zinatoa huduma, labda high season kama hii tunavyoelekea sasa hivi, mabasi yanayoingia pale hayazidi 150 mpaka 180. Lakini tunapiga debe 1200. Na wengi ndio hao wanadhibitiwa, ndio wimbi la wizi na nini, lakini tunawadhibiti, baada ya muda wanapotea au saa nyingine wanarudi. Kwa hiyo bado tunaendelea kushirikiana na wenzetu ili kuendelea kukabiliana na hilo tatizo. Kwa hiyo ndo hao unakuta tiketi wanakuja wanalangua, lakini mwisho wa siku hizi gharama zote zinamwangukia mmiliki, kwa sababu unamuuliza mmiliki yule mpiga debe ametoa wapi kitabu chako? Kwa sababu kama kampuni inaitwa Faraja na huyu bwana nimemkamata na kitabu cha tiketi kimeandikwa Faraja, amekipataje? So umekiprint na ni wewe umekiruhusu. Kwa hiyo sababu inabidi uchukue wewe, mimi sitahangaika. Kwa hiyo wao wamiliki wa mabasi ni eneo la kwanza la kuhakikisha kwamba kudhibiti kwanza upotevu wa mapato yao, lakini pia huo wizi ambao unatokea wa nani, wizi, maana kuchukua nauli ya juu ni wizi. Unaona wale watu wanaingia ovyo kwenye mabasi, ni wizi unatokea pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo mmiliki wa mabasi yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kuchukua hatua, lakini pia sisi kwa upande wa serikali, kwa maana kushirikiana nani, kwa ofisi ya mkurugenzi, jeshi la polisi pamoja na LATRA kuweza kushirikiana kuhakikisha tunawaondoa, tunapunguza ili wimbi la hawa wapiga debe. Labda kwa ufafanuzi ni kwamba sisi kwa mujibu wa sheria hatuwasimamii maajenti na pia hatuwasimamii wapiga debe. Kama nilivyoeleza awali, haya maeneo ya stendi yako chini ya halmashauri husika ambao ndio wanaweka taratibu. Vitambulisho sio ofisi ya LATRA inatoa. Sisi tunatoa leseni za mabasi kwenda kutoa huduma kwa wananchi, na sehemu za ambazo watapakia wananchi ni maeneo ambayo yameandaliwa na halmashauri. Halmashauri ndio wenye taratibu zote, ni nani na nani anatakiwa kuingia stendi. Lakini kama kunakuwa na mapungufu yale, sijui stendi imekuwa chafu sana, nitampigia mkurugenzi muhusika. Wimbi la nani hawa wapiga debe, nitampigia mkurugenzi nani anayehusika, naona, ili aweze kucontrol zile hali, kwa sababu wanaopata, kwa sababu hali unapoiona ni mbaya ndio inakuwa ndo taswira, yani inaharibu taswira ya mji husika, kwa sababu mtu ambaye ni mgeni ambaye anakuja kama mji wa Tabora akipokelewa kwa jinsi hawa wapiga debe wanavyompokea, utakuta ameibiwa vitu vyake vyote. Kwa hiyo inaleta taswira mbaya kwamba mji hauna control mechanism ambayo ni nzuri ili kuweza kudhibiti ili wimbi.
TaaBoraFm ililazimika kumtafuta meneja wa stendi kuu ya mabasi mkoa wa Tabora, ndugu Ibrahim Songoro, ambaye amepewa jukumu la kusimamia shughuli zote katika stendi hiyo, naye akatolea ufafanuzi juu ya uhalali wa wapiga debe katika stendi hiyo.
Sawa, mimi kwa majina naitwa ndugu Ibrahim Songoro, ndiye meneja wa stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Tabora, ambaye niko hapa stendi kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Tabora kutoa huduma kwa wananchi, ikiwemo swala la kusimamia swala la usalama wa stendi, kusimamia ukusanyaji wa mapato, kusimamia usafi, Lakini pia kuna migogoro na management kwa ujumla. Kumekuwa na malalamiko ya watu kukimbiza abiria. Sasa kuna tofauti nataka muielewe leo, na nadhani hii ndio inakuwa inachanganya kidogo katika mpangilio wa utaratibu wa stendi. Maajenti ni watu ambao wanatambulika rasmi, wana ofisi zao na wana watu ambao wanafanya nao kazi. Hawa ndio tunawaita maajenti wa stendi kuu, kwamba kama kuna abiria anataka kukata tiketi ni lazima atafika katika ofisi ya kampuni husika atakatiwa tiketi. Changamoto tulionayo katika stendi yetu kuu ni wale watu wa kukimbiza, vijana wa nje wale ambao wale sasa huwa wanafanya kazi moja, wanamkimbiza abiria, wakimpata wanazungumza naye, abiria aseme anapokwenda. Ona kinachofanyika sasa. Kwa wale wanamleta, wakishamleta wanampeleka kwenye kampuni husika, anakatiwa tiketi ili aweze kuendelea na nini na safari. Tulikaa vikao vingi na jeshi la polisi, lakini pia tulikaa vikao vya halmashauri na wakubwa zangu walitoa utaratibu, tukaelekezana na utaratibu ambao tunashirikiana na jeshi la polisi. Hawa vijana ndio wanaosababishia ongezeko la uhalifu. Kuna abiria wanaibiwa wakati mwingine mali zao, mabegi, na kuna wakati mwingine pia zinatokea changamoto za nauli kubwa zinaanzia kule nje. Jukumu ambalo sisi kama serikali tulichukua, moja, kwanza tuliorodhesha, tulifanya usajili wa maajenti wetu wote ambao tunafanya nao kazi stendi kuu ya mabasi. Tuna orodha ya majina ambayo iliandikwa hapa ikaenda halmashauri, na kulikuwa kuna utaratibu wa kuwapa vitambulisho vile vya awali vimekuwa cancelled. Halmashauri inaratibu na kutengeneza vitambulisho vipya ambavyo hivi vitambulisho watapewa wale maajenti tu ambao wanafanya kazi ndani ya stendi na sio wale wanaokimbiza. Kwa wale wanaokimbiza, kwa kushirikiana na polisi huwa zinafanyika operation kule kule ambapo wanakimbizia abiria, wanakamatwa, wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Ni kosa kisheria kukimbiza abiria, lakini pia kuwapa usumbufu pindi wanapokuja katika stendi yetu.
Ukiachana na kero ya wapiga debe na shughuli nzima ya usafirishaji, stendi ni eneo ambalo hubeba na kukusanya watu wenye shughuli mbalimbali. Wapo wafanyabiashara wadogo, lakini pia ni eneo ambalo ni chanzo kikuu cha mapato ya manispaa ya Tabora. Katika muktadha huo, utoaji wa kiingilio cha stendi kwa wafanyabiashara pamoja na abiria imekuwa kero kwao, kwani licha ya kutoa kiasi cha pesa kinachoruhusiwa, wamekuwa wakilalamika kurudishiwa fedha pungufu kutokana na kukosekana kwa chenji hizo. Meneja Songoro anaeleza ni nani mwenye jukumu la kutafuta chenji kwa ajili ya abiria pamoja na wafanyabiashara wadogo katika stendi hiyo.
Kwenye swala la kiingilio, ile 200 tunafahamu, tunatambua kumekuwa na malalamiko ya kadhaa ya abiria kuhusu swala la chenji shilingi 100, kwamba amelipa 500 amerudishiwa 200 badala ya kurudishiwa shilingi 100 ngapi? 300. Sisi kama watendaji wa hapa, kazi yetu ya kwanza kila siku kutafuta chenji, ndio kazi ya kwanza. Taji pekee wa kupata 100 100 ni kwa wafanyabiashara na kwenye nyumba za ibada, kwa maana ya makanisa na misikiti. Kwa mtaji wetu wa kupata eneo lingine ambalo unatupa chenji ni siku za ibada, kwa maana ya Jumapili kwa wale wanaosali Jumapili, Jumamosi na Ijumaa kwa Waislamu. Tunatuma watu wetu kule, wanaleta ambazo ndio huwa tunazitoa. Sasa kwa nini malalamiko yanakuja? Kuna wakati tumepata chenji, imetokea changamoto, zimepungua ama zimeisha kwa muda huo. Nini tunachokifanya? Maelekezo niliyoyatoa, abiria anapoingia ndani ya stendi, tunatoa sisi risiti. Kuna kalamu pale, abiria anaandikiwa 100 yake. Ndio utaratibu ambao mimi nimewaelekeza watu wangu kwamba wamwandikie pale, amelipa, waandike shilingi 100. Wakati huo huo utaratibu wa kuendelea kutafuta chenji unafanya nini? Unaendelea, ili ule mtu akate tiketi aje achukue haki yake. Na kuna wakati kutokana na uhaba wa chenji huwa tunawatangazia abiria watusaidie pia. Kuna wakati kweli tunapata wakati mgumu. Asubuhi unakuta chenji tulionayo yote, si hatuishiwi 100 tu, zinaisha hizo 200 mpaka 500. Yaani unakuta huduma inaweza ikasimama tukahamishia abiria wakaingilia geti lingine, au tukachukua kiasi kidogo cha change kilichopo geti moja kuhamishia geti la pili, ili huduma na usumbufu, huduma iendelee na usumbufu uweze kutoka. Kwa nini maana ya kuiandika pale? Anapoandikiwa shilingi 100 anaweza kukata tiketi. Wakati huo tunafanya utaratibu wa kutafuta, akija anachukua 100, au tunamuomba, maanake tuna maduka hapa, tunamuomba abiria Kama ana uwezo wa kununua chochote anunue ili aje kwetu na shilingi ngapi? 200, ili kuepusha ule usumbufu. Na mara nyingi tunafanya hivyo asubuhi, alfajiri, ambapo ndio huwa kuna mrundikano wa watu, tunawatangazia kabisa abiria, kama una chenchi una hela ya chenchi itakuwa vizuri kusaidia kuepuka changamoto ya chenchi. Njoo umeshika 200 mkononi. Kwa hiyo hii changamoto tunakabiliana nayo, ni swala ambalo endelevu kila siku tunafanya kutokana na changamoto, na kuna wakati mnaenda mnajibiwa kwamba chenchi hakuna, zitakuja wiki ijayo. Kwa hiyo lazima tusubirie, na hatuna sehemu nyingine ya kupata chenchi isipokuwa benki. Kwa hiyo tunapokosa kule nyingi, ndio lazima tutafute sasa kwa wafanyabiashara. Na hata hawa naomba mtambue, ndugu waandishi, pia wafanyabiashara wetu wadogo wadogo ndani ni msaada pia, wanauza zile bidhaa ndogo ndogo. Wao wakishauza saa 5 saa 4 wanatukusanyia, tunakuja tunabadilishana, tunachukua sisi zile ndogo ndogo tunawapa noti ili maisha yaweze kuendelea. Nitoe wito kwa abiria. Changamoto ya chenji, mimi pia ni mdau, ni mwananchi ambaye nafuatilia taarifa za maeneo mengine. Kwa nikapata uzoefu pia wa miradi mikubwa kama ya mwendokasi Dar es Salaam, kwenye vivuko, kwenye stendi za wenzetu za mikoa nyingine. Changamoto hii ni kubwa na huwa inatokea kwa vipindi, hasa vipindi ambavyo abiria wanakuwa wengi. Kuanzia mwezi Juni mpaka sasa tuna idadi kubwa ya abiria. Na ukitazama makusanyo yetu yanaongezeka katika hii miezi, ndio kipindi ambacho watu wengi huwa wanasafiri. Kwa wito wangu kwa abiria, kutokana na changamoto hii, tunasafiri, unasafiri na unajua hujakata tiketi ya mashine, tiketi ambayo inakuwezesha wewe ukifika stendi uingie free bila kuchangia chochote. Maki hapo pia kuna changamoto mbili mzielewe pia. Abiria anayekuja stendi amekata electronic ticket, tiketi ya mashine, tiketi mtandao. Tiketi ile inamwezesha yeye kusafiri pasipo kuilipa kiingilio chochote pale getini. Na tiketi ile inatumika siku husika ya safari. Ameikata jana. Let's say kwamba jana ni tarehe 10. Leo ni tarehe 11. Safari yake inaanza leo tarehe 11. It means tiketi yake itaanza kutumika lini? Leo siku ya safari. Kwa atakapokuja asubuhi tutampokea, ataingia na tutamtakia safari njema.
Kutokana na changamoto hizi, abiria wengi wamekuwa wakinyimwa haki zao, ikiwemo kupandishiwa nauli kiholela tofauti na bei za nauli zilizopangwa na mamlaka husika, wengi wao wakiwa hawajui ni wapi pa kuwasilisha changamoto zao. Hivyo ni vyema mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ama mameneja wa stendi kuweka mabango katika magari ama mageti ya kuingilia stendi ambayo yatamuongoza abiria ni wapi pa kupata msaada anapopatwa na changamoto yoyote akiwa stendi au wakati wa safari. Kutoka hapa stendi kuu ya mabasi mkoa wa Tabora, mimi ni Faraja Simkwai wa Taa Bora Online TV, nyuma ya kamera ni Faustin Madirisha.